Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza bread pizza, pizza za mkate. Kama unavyoona ni tamu sana na rahisi kutengeneza. Kama una mikate tu yamekaa hivi hivi nyumbani au umechoka kula mikate plain, unaweza ukajaribu hii recipe. Okay, unaona? Kwa mahitaji utahitaji mikate obvious. Mimi nimetumia hii na haina kiwango, unaweza kutengeneza zozote unazopenda mwenyewe. Utahitaji kitunguu kilichokatwakatwa kama hivyo, pilipili boga, karoti, tomato, peas na pia mahindi. Unaweza ukatumia maboga yoyote unaopenda mwenyewe, na nitatumia hii mozzarella cheese ambayo ishakuwa shredded tayari na pizza sauce ambayo pia tushatengeneza awali, video yake iko hapo juu. Na hizi ni frankfurters, nimetumia hizi za kuku, unaweza hata ukatumia sausage pia sawa. Sasa hivi utachukua mikate yako utaweka kwenye tray yako ambayo utabekia kama hivyo, utapakiza pizza sauce, alafu utaweka cheese yako na utawekea zile frankfurters zako au pia sausage kama utatumia. Na sasa hivi utapangilia maboga yako yote kama hivyo kwenye video. Na alafu utamalizia na kuweka cheese kwa juu. Na sasa hivi utabake mikate yako kwa moto wa 180 kwa dakika 12 hivi au 15, na utarejelea hivyo hivyo mpaka umalize mikate yako yote. Sasa hivi zingine naweka pilipili kwa juu kama unavyoona, na nitawekea hizi mixed herb kwa juu, kama unapenda unaweka, ndio maana zingine nimeweka, zingine sijaweka. Na sasa hivi pizza zetu kama unavyoona zipo tayari, ni tamu sana, na kama ulivyoona hii recipe nao ni rahisi. Kama umependa hii video naomba ulike ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali yoyote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.